Na huyu ni mtabiri wa klabu ya soka ya National Al Ahly ambaye siku ya jana alikuwepo pale uwanjani akatoa utabiri wake na akazungumza kuhusiana na mechi kadha wa kadha ambazo zimechezwa, lakini akizungumzia kundi B ambalo ipo timu yake ambayo anaifanyia kazi National Al Ahly, yupo Young Africans, yupo AS FAR Rabat na JS Kabylie. Sasa leo ametoa ya moyoni na ametoa utabiri wake kindakindaki kiundani kuelekea katika mbio za kufuzu, ni nani atafuzu na Al Ahly. National Al Ahly tayari hesabu zake zimekamilika, yani National Al Ahly pale kumbandua ni kazi ngumu. Lakini sasa Young Africans, AS FAR Rabat na JS Kabylie ndio ambao wana kibarua, kwa sababu mwanzoni wa kundi ilikuwa Al Ahly ana alama 7, Young Africans ana alama 4, AS FAR Rabat ana alama 2 na JS Kabylie alikuwa na alama 2. Na hii ni mara baada ya sare mbili ambazo walipata na kupoteza. Sasa baada ya hapo ni kwamba kundi linaendelea kuwa kwenye mikono salama kwa Young Africans. Kwa mujibu wake anasema kihivi, ukiangalia namna ambavyo Young Africans wamezicheza mechi zake, walishinda moja, wakadraw moja, wamepoteza, wamedraw mbili, wamepoteza moja. Manake kundi linakuja kuwa na Al Ahly ana alama 8, huku AS FAR Rabat ana alama 5, Young Africans ana alama negative, ana alama 5 na goli moja negative, huku JS ana alama negative 3. Okay, kundi ndo linakuja hivyo. Sasa katika mchakato wa mgawanyo ni kwamba mpaka hivi sasa Young Africans ndiyo yuko juu ya AS FAR Rabat, ingawa kwenye msimamo wa ligi wameandika Young Africans yupo nafasi ya 3 kwa sababu AS FAR Rabat aliruhusu goli moja kwa Young Africans, lakini AS FAR Rabat hajamfunga Young Africans. Head to head ni kwamba Young Africans yuko juu ya AS FAR Rabat. Sasa kinachotengeneza ni kwamba mtabiri anasema Yanga ina timu bora kwanza kwenye uchezaji wake mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo imekalkulate michezo yake, na ukishuhudia mchezo ambao wamecheza jana ni kwamba walikuwa strategic zaidi, ambapo jana inahesabika kwamba ni sawa hawajapata goli lolote, kwa sababu Al Ahly kapata goli, Young Africans kapata goli, 1 toa 1 toa 1 unapata 0. Kwa hiyo mtanange unaanza upya, ambapo sasa Young Africans anavyoenda kule kukutana na AS FAR Rabat, kazi inaanzia wapi? Akikutana na AS FAR Rabat, lengo ni moja, mawili, kushinda au kusare kwa AS FAR Rabat. Yani mahesabu yao yasimamie hapo, na hapa utaona namna ambavyo chati alikuletea chati ya uchambuzi mzuri wa kundi ambalo unavyokuwa. Anasema kwamba kwa namna ambavyo kundi lilivyo ni wazi kwamba Young Africans kufuzu inawezekana kwa ubora kabisa, kwa sababu tayari wameshajipambanua na wamejionyesha wapo vipi, na sisi shauku yetu ni kuwaona Young Africans ndio ambao wanafuzu. Sasa angalia kundi kwa sasa ambavyo limekuwa, mwanzo lilivyokuwa na lilivyobadilika. Mwanzo kabisa Yanga alikuwa na alama 4, Al Ahly alikuwa na alama 4, AS FAR alikuwa na alama 1 na JS Kabylie alikuwa na alama 1. Lakini utofauti ulikuja kupatikana wapi? Utofauti ulikuja kupatikana kwenye mechi ya Al Ahly na Young Africans, ambapo Young Africans alifungwa goli 3. Al Ahly akapata alama ngapi? Alama 3 ambazo kwenye zile 4 zikawa 7. Young Africans akabaki na 4 na goli 1, umeona? Lakini pia AS FAR Rabat akawa na negative 1 baada ya kupoteza kwa Young Africans, huku Kabylie akiwa na negative 3. Lakini kadri siku zilivyozidi kusogea sasa ndivyo mechi zikachezwa. Jana Young Africans dhidi ya Al Ahly wakatoka sare. Kwa Al Ahly ile sare ikamfanya akawa na alama 8, Young Africans akawa na 5, huku JS Kabylie na AS FAR tayari wakamalizana kule, AS FAR kashinda tayari kawa na alama 5. Sasa kubwa kuliko inakuja kutoa utofauti sasa wa Young Africans na AS FAR ni head to head, ambayo Young Africans anahitaji sare kwa AS FAR Rabat, yani sare anahitaji kuipata ili akija huku ampasue JS Kabylie kwa kule, ama zake ama zao, wapate ushindi au sare ili waweze kuondoka kifua mbele. Kwa hiyo Young Africans wanatengeneza mazingira kwa namna yoyote ile waweze kushinda kule AS FAR au wapate sare ili wakija huku wamalizane na JS Kabylie, na kama watamfunga AS FAR kule, bas game over, game inaisha, kwa sababu huku wanakuja kurelax kukutana na AS FAR Rabat, JS Kabylie ambaye watapiga wataua kuhakikisha kwamba wanafuzu. So utabiri wa jamaa uko hivyo, sijui wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho yeye anakizungumza. Bwana, nikupe muda na wewe ucomment.